Naombeni wakina mama wote wa Ilemela ambao tumekutana hapa, tunapoondoka hapa twende tukafanye kazi, twende tukahamasisha wakina mama wajisajili kwenye Chadema Digital, waingie kwenye chama, tukaanzishe pia hata vikundi ambapo tunaweza kuwavuta wakina mama, vikundi vya kusaidiana kwenye shida na raha. Naombeni sana ushirikiano wenu wakina mama wa Ilemela. Kama tunavyojua 2024 tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. So nilikuwa naomba kina mama wote wa Ilemela tujitokeze kugombea nafasi za wenyekiti wa mtaa, ujumbe, tusiogope, wakina mama ni jeshi kubwa. Kwa hiyo hata tunapoenda kwenye uchaguzi wa 2025 tujitokeze pia kugombea nafasi za udiwani na ubunge. Nitashukuru sana kama kina mama tutajitolea kwenda kujitokeza kugombea hizo nafasi ambazo zipo mbele yetu. Mwanamke mwenzenu, ninahamasisha kina mama wote tuingie kwenye nafasi hizo, tugombee, tusiwaachie tu wanaume. Wamama ni jeshi kubwa. Kwa hiyo kina mama wote karibuni, tusiogope, twende tukatumikie chama. Na mama wa Chadema sasa hivi tuko huru. Tulivyokuwa tumefungwa midomo, tumekaa kimya miaka 7, lakini sasa hivi tumeachiwa, tuko huru. Kwa hiyo kina mama wote tunyanyuke sasa, twende tukafanye kazi ya kutumikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Wanawake
Chimbuko la maendeleo. Naitwa Winifrida Africanus Mwita, ni katibu Baraza la Wanawake Ilemela. Kikao chetu kwa mahususi makubwa leo tumeitana walau kuwekana pamoja na vile tulivyokuwa tumefungwa miaka 7 kikatiba tulikuwa ni halali tufanye mikutano, lakini kulingana ilivyokuwa imeminywa katiba na imefunguliwa, kwa maana hiyo tuko huru. Kwa hiyo nawasihi wanawake wote nchi nzima Tanzania, hususani wamama wa Kitanzania, wamama wa wilaya Ilemela, jitokezeni nafasi mbalimbali, zisiwe tu za serikalini peke yake, hususani hata nafasi za ndani ya chama. Kwa hiyo jitokezeni. 2024 tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, 2025 tunaingia kwenye uchaguzi wa rais, mbunge na diwani. Kwa hiyo zile nafasi walau tuzipanue, tuweze kupata nyadhifa za aina mbalimbali. Na kwa kuwa chama chetu kinamthamini mchango mkubwa wa mwanamke, kwa maana hiyo naomba katika maendeleo ya kuinua uchumi kimehakikisha kuna kuwepo na sera za wanawake walau tuweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo niwaombe wamama wa Ilemela ili tuweze kujitokeza kwa wingi, na bahati nzuri Ilemela tuna nafasi ya kipekee. Aliyoko madarakani upande wa pili mnamtambua, ametokana ni mwanamke pia ambaye ni waziri wa ardhi. Kwa hiyo nitaona kwamba mtaendelea kukaa kimya, mwachie nafasi upande wa pili tu, nyie kama chama kushindwa kujitokeza, hii itakuwa sio sawa. Kwa hiyo jitokezeni kwa wingi, hakikisheni tunashika nafasi za serikali ya mtaa kwa wingi, haijalishi awe nani awe nani, ingieni kwa kishindo ili tuweze kuikomboa nchi hii Tanzania.
Sijasema hivi sawa.
Kama mama katibu wa wilaya Ilemela, ninaweka hii hamasa kwa wingi sana kwamba swala la urais tusiachie viongozi wa juu kina Mheshimiwa Tundu Lissu, kina Mheshimiwa Mbowe. Hapana, wamama tujitokeze na sisi tuchukue nafasi ya kwenda kugombea urais. Tusibaki tu kwenye mawilaya na makata, hadi nchi tukabebe. Sisi wamama tunaweza. Makamanda peoples, wanawake, wanawake, wanawake ni jeshi kubwa, hatuogopi mabomu, hatuogopi vitisho, na Ikulu tunaingia.
Chimbuko la maendeleo. Chimbuko la maendeleo.
Sasa unajionaje kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Yaani najisikia vizuri sana, najisikia furaha kuwepo katika chama hiki cha Chadema.
Okay. Labda kitu gani ambacho kimeweza kukupa hamasa zaidi kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Kwanza kitu ambacho kinanipa hamasa zaidi kuwepo kwenye hiki chama ni chama hiki kiko kwenye mioyo kwanza ya watu. Pia ni chama ambacho kinapenda haki. Yaani chama cha demokrasia kinapenda haki na usawa. Hilo tu kwangu kwanza, mimi kama mimi nimejisikia raha na furaha kuwepo kwenye hiki chama na kuitwa mwanachama wa Chadema.
Okay.
Achana sasa na ngazi zile za juu bwana, kwa sababu nyinyi tumeona mna kikao hapa kwa
Tumejipanga vizuri kabisa. Nakumbuka sera inasema sisi wamama ni jeshi kubwa, pia wamama ni nguzo. Kama inavyokuwa nguzo kwenye familia, ndivyo wamama ni nguzo hata kwenye nchi. Tumejipanga vilivyo, tumejipanga 2024 tuchukue majimbo yote, kata, wamama tujitokeze, tugombee, na pia tumejipanga hata kuchukua zile nafasi za juu, zile za juu kabisa mpaka hata urais. Wa mama tumejipanga kuwa wabunge, kuwa madiwani, kuwa marais. Tumejipanga vilivyo baada ya kufungwa miaka 7 kwenye katazo la ile haramu ambayo tunaliita sisi ni katazo haramu. Kwa hiyo tumefurahi, tuna amani, pia tusio wachoyo wa fadhila. Hata kwa rais wetu tunamshukuru kuachia kulizuia lile katazo lilokuwa limezuiliwa la kutokufanya mikutano na kutokuongea wakina mama, kutuziba midomo kwa muda wa miaka 7. Kwa hiyo wamama tunafurahi na tumefurahi na tunashukuru vizuri sana na tuna amani kufanya vikao vyetu katika uhuru na amani.
Okay.
Tegemeeni kuniona katika ngazi ya udiwani na ubunge.
Kwa nini usiende kabisa kwenye urais? Kwa sababu wewe ndo tumekuona unahamasisha.
Na urais nitaenda, lakini tunaenda ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo naamini hata huko nitafika, lakini kwa 2025 nimtegemeeni kuniona katika ngazi hizo mbili nilizozitaja, diwani na ubunge. Kwa hiyo niko tayari kugombea hizo ngazi kulingana na jinsi nilivyojipangilia kwa mwaka huu. Lakini nina ushauku kabisa, shauku yangu ni kuwa rais. Maana hata sasa tuna rais mwanamke, kwa hiyo naamini mimi nitakuwa rais.
Okay.
Kawa si kwamba iliishia vipi au kwa nia mbaya. Nadhani uongozi uliokuwepo kipindi hicho ndio ulifanya kuidhoofisha. Kumbuka sisi tunatumia demokrasia, wenzetu walifikia kipindi cha kutumia dola. Sasa hiyo dola ndio ilikuja ikadhoofisha UKAWA, ikatugawa. Kwa hiyo kulingana na mtazamo wa kila mwanadamu, kwa hiyo ikatugawa, wengine wakaenda upande wa pili, wengine wakaunga juhudi, wengine wakafanya hivi. Kwa hiyo ikawa imedhoofisha ule UKAWA. Ndio maana unaona mpaka dakika hii kimebakia chama cha Chadema ndicho chama kikuu cha upinzani, baada ya kuwa sisi hatukuyumbishwa, tuliendelea kusimama kupitia mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe alivyokuwa amesimama.
Hilo mimi siwezi kulisemea sana. Yes, lakini Chadema ni chama cha demokrasia, chama kinachotenda haki. Kwa hiyo na uhakika kabisa kwamba haki itatendeka. Lakini pia hata kama haki ikitendeka, binadamu umeshaharibu ile tunasema human dignity yako.
Sifa tayari
Yes. Utaendaje, utaonekanaje kwenye jamii? Binafsi mimi Halima Mdee alikuwa role model wangu
kuna mpenda.
sana. Yaani nilikuwa nampenda sana na yeye ndo modo wangu kwenye siasa. Yes, lakini kanivunja moyo. Ila mimi siwezi semea hayo. Siwezi kuyasemea hayo kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitatenda haki kama ilivyo. Yes.
Sasa kama Chadema,
Sidhani kama mtu unaweza ukamwamini kama amesha kuonyesha rangi yake, unaweza ukamwamini kwa mara ya pili. Nyoka anavua gamba na bado ni nyoka tu. Yes. Mimi pia siwezi kuiongelea sana kwa sababu ilikuwa ni muunganiko wa vyama vya siasa.
yes.
Sasa sijajua kwa sababu wewe mwenyewe umeona mparanganyiko uliokuwepo. Watu wengi walikuwa ni they are not really, ni mamluki. Most of them were mamluki. Kwa hiyo sidhani kama tutaendelea kuamini huo muunganiko. Unajua Chadema inaweza yenyewe bila hata huo muunganiko wa vyama vya siasa. Kwa hiyo natumai tutamove kama Chadema na tutasimama na tutaweza. Tutaenda kulikomboa taifa hili.
Nyinyi kama
Unajua siasa ndio kila kitu. Siasa ndio maisha. Siasa ndio inakuamulia wewe leo hapa unaishije. Wewe mwenyewe umeshaona hizi, unajua wali maharage ndio tulikuwa tunaukimbilia. Wewe toka uzaliwe ulishasikia maharage 3000 kilo?
hapana.
Ulishawahi kusikia?
Sijawahi kusikia.
Ulishasikia mchele 3700 kilo? Sasa hiyo yote ni siasa. Kwa hiyo tunahitaji katiba mpya ili tuweze kumsemea kila mtu, katiba mpya iweze kumuongoza kila mtu, katiba itende haki. Katiba iliyoko sasa hivi haitendi haki. Ndio maana tunapigania. Wewe ulishasikia Chadema ni chama cha na maendeleo.
Uliza swali lako. Cha demokrasia.
Sasa hakuna maendeleo bila watu, watu wanalala njaa. How come? Haki hazitendeki.
Okay. Uliza swali.
Ni ngumu.
Chama hiki ndio chama cha ukombozi katika maisha yangu.
Sawa, asante. Kwa Tukisema kwamba tumepunguza hamasa, sio kweli. Hamasa inaendelea, lakini pia ni kwamba si unajua hii uwepo wa NIDA namba umefanya watu wengi sana wabadilishe laini na usajili. Mtu alikuwa na laini hata ngapi ngapi au amebadilisha namba. Kwa hiyo sasa kwa mkutano huu umetuwezesha tuje kwa pamoja, tupeane mawasiliano, alafu tuone tuna move vipi sasa kuhusiana na swala la Chadema Digital kwa ngazi nyumba kwa nyumba. Mimi nasema kwa ngazi ya kata, lakini sio kata mtaa, lakini sio mtaa tu, nyumba kwa nyumba, ili tuweze kuwatambua wanachama wa Chadema na hususan jimbo la Ilemela tuanze kumove from there. Actually, katika kila taasisi kuna vyama vya siasa. Yes. Kwa hiyo ukienda hapo na Sauti utakuta Chaso, ukienda UD utakuta no, not Chaso sasa, utakuta chama cha siasa kiko pale cha Chadema wana muungano, au ukienda UDOM, vyo vyote.
Chaso. Chadema eh?
Yes. Kwa hiyo na wanaamini kwamba wanasiasa bora ni watu walioelimika. Kwa watu walioelimika utawapata wapi? Utawapata vyuoni. Wanaharakati wengi ni watu walio na mwamko, yani si wanasema ukombozi, ili ukomboe taifa hili ni vijana. Vijana utawapata wapi? Si ndio?
Ndio, yes.
Yes, vijana ni hao watu ambao bado wanasoma.
Okay. Una